Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika maisha ya Muislamu yote yamefungamanishwa na Mwenyezi Mungu. Anapoingia nyumbani kumtaja Mwenyezi Mungu, na anapotoka kumtaja Mwenyezi Mungu. Anapokula chakula humtaja Mwenyezi Mungu, na anapomaliza humtaja Mwenyezi Mungu. Anapolala humtaja Mwenyezi Mungu, na anapoamka humtaja Mwenyezi Mungu. Yaani maisha ya Muislamu yote ni dhikrullahi, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hili ndilo lengo kubwa aliloumbwa binadamu la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ama watu waovu ni wale wasiomjua Mwenyezi Mungu isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Bi'sa alqawm la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Watu waovu ni wale wasiomjua Mwenyezi Mungu isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kunu rabbaniyina, kuweni watu wa Mwenyezi Mungu. Wala takunu ramadhaniyina, na wala musiwe watu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani leo ipo na sisi, kesho itakuwa imetupa mgongo. Ama Mwenyezi Mungu yuko kila siku. Ndugu Muislamu, usichoke kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujizolea thawabu kila sekunde na dakika. Usiache kuswali swala ya Eid kwa kisingizio kuwa misikiti imefungwa, bali unaruhusiwa kuswali swala ya Eid ukiwa nyumbani kwako peke yako au pamoja na familia yako. Ni ipi hukumu ya swala ya Eid? Swala ya Eid hukumu yake ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuswali swala ya Eid katika maisha yake yote. Utaswali vipi swala ya Eid ukiwa nyumbani? Kwanza utaswali swala ya Eid ukiwa nyumbani bila ya khutba, yani bila ya kutoa khutba baada ya swala. Utasimama hali ya kuwa umeelekea kibla na utaleta nia ya kuswali swala ya Eid. Utaleta takbiratul ihram, Allahu akbar. Baada ya takbiratul ihram utaleta takbira saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya takbira saba utasoma suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Baada ya suratul Fatiha utasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika salatul Eid. Baada ya suratul Fatiha utasoma sabbih isma rabbikal a'la. Kisha ukimaliza sabbih isma rabbikal a'la utakuwa ni mwenye kurukuu, kisha na kuinuka, usujudu mara mbili, kisha uinuke. Raka ya pili utaleta takbiratul ihram, Allahu akbar. Kisha baada ya takbiratul ihram utaleta takbira tano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya takbira tano utasoma suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho, kisha utasoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Baada ya hapo utarukuu, utasujudu, utakaa tahiyatu, kisha utapiga salamu, utakuwa umemaliza swala ya Eid. Mpaka hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wanayosikia mema na kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.